Habari yako dada?
Nzuri, habari yako?
Safi tu, mzima.
Mzima.
Mbona upo mazingira haya alafu tena upo peke yako, alafu umekaa hapa?
Amna, nimekuja kufanya tourism tu wa maeneo haya.
Tourism? Sawa.
Yes.
Unaitwa nani?
My name is Maila. Vipi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Yes.
Ningependa tufahamiane zaidi.
What's your name?
Watanzania sisi jadi yetu kufahamiana na upendo ni ukarimu wetu. Sasa ningependa sana kama ningepata mawasiliano, namba yako.
Promote.
Eh?
Promote.
Eh?
Promote.
Eh?
Promote.
Kuwasiliana. Eh.
58. Maila.
Maila.
Yeah.
Natuma SMS hapo utaiona.
Sawa.
Sawa. Nashukuru.
Nani jina?
Simon.
Sawa.
Tutawasiliana tena.
Okay, sawa, karibu.
Asante. Bye.
Sawa.
Habari yako dada?
Nzuri, mambo.
Safi tu, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu si jambo kwa kweli. Vipi, mbona uko peke yako maeneo haya?
Maeneo haya nimekuja kufanya tu tourism, maeneo haya afu nitaondoka.
Umesema umekuja kufanya
tourism?
Anyway, tuachane na hayo. Unajua maeneo haya sio salama sana kukaa peke yako. Mimi naomba nikushauri kitu kama hutojali. Sawa dada. Mimi siishi mbali sana na maeneo haya.
Yes.
Kwa nini tusitoke? Eh? Ukaenda walau hata nyumbani tu mara moja, tukazungumza mawili matatu, halafu mambo mengine yataendelea.
Maeneo haya ni sehemu gani?
Hapa unakwenda ukikunja hivi, ukikata kona hivi. Hapa hivi. Unajua kuna mzee mmoja ana tumbo kubwa. Alafu yeye yuko mbele yangu, mimi niko nyuma yake.
Na yule mzee? Amepita hapa, ameenda huko. Sasa nikajua tu mpita njia, kumbe anakaa karibu na wewe.
Aha, amepita muda sio mrefu sana. Basi nakuomba dadangu twende. Alafu utakuja kufanya tena hiyo nini tourism yako. Eh? Yaani inamaanisha tuna go after return. Basi twende.
Sawa, tunakaa muda gani?
Sio muda mwingi sana. Ondoa shaka.
Sawa?
Maana kuna sehemu nitakiwa ningeenda kufanya tourism sehemu nyingine.
Usijali, hiyo utarudi utafanya. Sawa eh? Basi nakuomba twende basi.
Ah, sawa, hamna shida.
Eh? Twende bwana. Ondoa shaka, mimi ndo Father House. Wewe usiende mbali na mimi bwana. Unajua mimi bwana nataka tu nikwambie kitu kimoja cha msingi. Sogea hapa bwana. Una mashaka ya nini?
Hamna, hata sina mashaka, naangalia tu mazingira.
Unakuwa na mashaka mashaka na mimi manake nini bwana? Mimi unaona huu mjengo.
Na huu mjengo?
Halafu na huu hapa. Halafu hapa hivi hapo umeona hapa huu mpaka umeenda umekunja hivi ukapandisha, alafu hapo ukakunja ukanyongorota ukaja mpaka. Mimi ndo Father House.
Yani hii nyumba.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Mimi nikupe sifa. Kwa kitu ambacho umekifanya leo. Ni kitu kizuri sana. Nimependa. Jamani, ya Mungu utaniua mimi mtoto mwanamke mwenzako. Nakwambia ukweli. Nikuulize tu kitu kwanza, umeenjoy?
Kuenjoy lazima.
Umeenjoy eh? Haki ya Mungu. Upo na kijana wa sasa umri wa zamani.
Amina.
Bwana. Ndio mimi, kijana wa sasa umri wa zamani.
Ha? Maila.
Naye nini?
Na michezo unayoanza nimekujua Maila. Maila wewe. Wewe bwana, mimi ndugu yako huyu unamjua wewe?
Kwanza wewe baba naomba uache shobo. Hivi ushakupigwa wewe? Na kuuliza ushakupigwa? Yaani nitakupiga ngumi ambazo hujawahi kupigwa katika nchi hii.
Wewe unataka unipige mimi?
Unakaa. Kwa hiyo unabisha?
Amna, mimi wewe sipo huko, sawa? Mimi niko kawaida tu, mimi nikaa naongea kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, mimi nakutetea wewe. Wewe bwana umejisaulisha, kakako akifika hapa kivumbi hapa.
Kwani wewe nani? Basi sikujui.
Ah, wewe unijui mimi?
Kutambui.
Sawa, wewe unijui, huyu naye, wewe baba naye unijui.
Wewe baba, wewe kwanza naomba unisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe huwezi kuniambia eti habari za kaka yake. Mimi kaka yake na mimi tunahusiana nini? Alafu eti uniambia mimi kaka yake namjua. Ye nani? Ye Mungu? Ye Mungu nakuuliza?
Sawa. Sawa, sio Mungu lakini sawa.
Sogea bwana.
Mimi naongea kwa faida yako mwenyewe. Wewe ule akija hapa.
Wewe nenda bwana.
Sawa, mimi naenda lakini zimefika hivi. Zimefika.
Zimefika kwenye nini sasa? Makaburini au? Mwambie
azipeleke. Huko anakozipeleka.
Azipeleke. Eti baby. Unajua watu kama hawa, kwanza mimi nataka nikuulize kitu. Unamjua vizuri huyu?
Mimi hata simjui. Nashangaa tu amejipitisha pitisha kwa ndio jina langu.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ondoa shaka. Mimi ndo Father House. Kwanza hakuna siku ambayo umenifurahisha kama leo. Unajua leo nimefurahi kwa kweli. Yaani kitu ambacho umekifanya sikuwahi kutegemea kama nitakipata.
Unaonyesha umefurahi, maana unaongea muda wote kuhusu hiyo issue.
Kufurahi muhimu, kufurahi muhimu. Sasa mimi naona tusipoteze sana muda. Naomba tu nikutoe, maana hapa tayari kimeshaingia kidudu mtu. Tugo alafu nilitani. Au unasemaje?
Hamna shida.
Basi twende. Wewe nani bwana? Wewe bwana kama unataka zipeleke bwana.
Mama huyo.
Karibu.
Asante shao.
Baba vipi hali?
Safi.
Za huko utokako?
Huko safi bwana.
Karibu tukae.
Asante.
Karibu. Haya.
Awe sawa mimi sai. Haraka kidogo.
Haraka ya nini? Sasa utaniambia tutatambuzana huku umesimama mwanangu. Si tukae.
Ah, mimi sai mama.
Karibu.
Asante. Mama sasa hivi bwana, huona unapendeza, unanenepa mwenyewe.
Asante mwanangu.
Samahani. Mimi hapa bwana na shida.
Shida gani?
Huyu mwanao nimemkuta.
Nani?
Huyu FIDFOSI mashine ya kazi.
Ah, unamzungumzia huyo?
Kaitwa sasa hivi akakamata wahalifu huko barabarani.
Nilikuwa na shida naye.
Hayo maagizo nipe mimi tu, mama yake akija nimwambie.
Yaani ningemkuna mwenyewe ndo ningemwambia, yani wewe hapo bwana, yani naona kama ya hivi ila yeye mwenyewe ningemku. Sawa mama, mimi naenda.
Sasa unaondokaje hujanipa maagizo? Unipe maagizo mimi nije nimwambie. Mimi ndo mama yake. Kwani kuna tatizo?
Amna, mimi naenda mama. Nakuja muda mwingine.
Wewe ulikuwa wapi zamani yote? Ulikuwa wapi?
Kwani sikukuaga?
Hata kama umeondoka mwanangu. Toka muda ule mpaka saa hizi.
Mama, niko supermarket. Si unajua kabisa hali hapa unavyojua mama.
Hivi mwanangu, naomba nikuulize. Kuna mtu yeyote anaweza akakurekebisha wewe tabia pasipo mimi mama yako? Kwa hiyo ukienda kinyume mimi nikuangalie tu.
Hayo ni maneno.
Kwa sababu wewe mtoto umekuwa, yani nikisema tu unapandisha sauti, kwa hiyo mimi nikuogope.
Sikiliza mama, wewe ni maneno hata kwenye kanga yapo. Mimi nimekuwa naenda supermarket. Sasa kwa nini uniulize tena?
Hivi kweli tu ninavyokuambia kwamba umekuwa, ni kweli unataka kujipa kwamba wewe tayari umeshakuwa?
Mama, hivi unanionaje? Mimi mtoto.
Hongera.
Asante.
Dunia itakufunza.
Asante.
Haya mama.
Maila. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Alafu napiga simu zangu haupokei. Sometimes napiga haupatikaniki. Unanifanya nachanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe umetoka toka zako huko umekuja hadi hapa nyumbani. Hujui na matatizo gani na shida gani. Kwa hiyo simu yako nisipopokea na kuwa gumzo au?
Ni kitu ambacho kimenishangaza kwa sababu ninaomba tu tuwe karibu. Sasa nashangaa kunifanyia kitu kama hiki ambacho mimi kiukweli binafsi yangu sijapendezwa nacho. Ndio maana kila saa nikaa najitahidi, huyu mtu mbona hapatikani, na hata kama akiwa anapatikanika mbona hupokei simu zangu? Sijajua nini shida kwako.
Kwamba mimi hapa nyumbani sina kazi. Na wewe kabisa mazingira yenyewe ndio yapo hivi. Sasa wewe unakuja hapa lawama lawama. Kwanza alikwambia uje hapa nyumbani ni nani? Mazingira yenyewe ndio kama hivi unavyoyaona.
Nimekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe. Na
Sikiza nikwambie, mambo mengine ya kuyaongea huko sio hadi uje hapa nyumbani.
okay, sawa. Tunaweza kwenda kwangu mara moja.
Yaani nitoke hapa nitoe mguu wangu hapa niende huko bila hela. Na hapa nyumbani nampaachaje? Mamangu mwenyewe anaumwa, hali yenyewe ndio kama hivi.
Maya, kama ni hela twende nyumbani ukaichukue.
Sikiza nikwambie kaka. Yaani nitoke hapa nyumbani nikufuate huko nikachukue hela. Hivi unajisikiaje? Unanionaje kwanza? Kwa nini usinipe hapa nikamwachia mama?
Sasa hapa sijatembea nayo.
Kama hujatembea nayo.
Ndio maana nimekwambia twende nyumbani.
Hivi unanichukuliaje? Naondokaje hapa nyumbani mimi?
Yaani hata huruma.
Huruma ya nini?
Maila. Kuna nini huku nje? Mbona nasikia kelele moja kwa moja?
Mama, sio kila kitu nikwambie, mambo mengine naweza kuyamaliza mwenyewe.
Maisha yako wewe hayanihusu mimi, si ndio?
Naweza kukuhusu lakini mambo mengine hayakuhusu kivyovyote mama.
Hivi huko chuoni mnajifunza kuwajibu hivyo wazazi wenu, si ndio?
Huko chuo umenipeleka mimi nikasoma respect au nikasoma development? Mambo ya chuoni na hapa ni tofauti.
Kwa hiyo umekuwa, si ndio mwanangu?
Of course nimekuwa.
Sawa. Kwa kuwa umekuwa mwanangu, yajue kila kitu uyajue. Nimekuacha uhuru kuanzia sasa.
Asante.
Sitokufuata tena.
Mama, mimi nimekuja. Samahani kwa tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Nimekuja hapa kwa sababu ya kuomba msamaha kwa sababu tukio lililoendelea hapa halikuwa zuri wala halikuwa jema. Hivyo kwa busara zangu mimi nimetoka huko kuja kuomba radhi mama yangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa umeona kosa kile kitendo alichonifanyia yule binti yangu, na wewe ukakubali kuondoka naye pale alipokuambia twende zetu, ina maana nilishangaa kidogo. Ungefanya busara kama jana ile ile, ungesema kwamba kwa nini tuondoke na wakati umemkera mama bado anaongea.
Ingekuwa sahihi kuliko umeenda kwanza kufikiria ndio unarudi leo. Lakini yote kwa yote sio mbaya. Tufanye tu yameisha.
Nashukuru sana mama yangu. Lakini ujio wangu mimi ni moja ya jambo lingine tena. Ukiachana na ile la msamaha.
Jambo gani tena?
Ni huyu binti yako.
Binti yangu tena?
Ndiyo mama.
Nakusikiliza.
Kiufupi nikaa nataka nikutoe wasiwasi na nikufikishie ujumbe huu ili usiwe na hofu, na wasiwasi wala hofu kuhusu binti yako. Ukweli kwamba nimetoka kumpenda sana binti yako. Na ndio maana jana alivyokujibu majibu kama yale, nikaona sio vyema mimi kama mimi ni mtoto pia, alafu mama anajibiwa majibu kama yale, alafu na mimi nikiwepo. Ndio maana nikaja kuomba radhi ili nipate nafasi ya wewe na mimi na wewe kuongea japo kidogo tu kama hivi.
Hivi kwa mila na desturi za Kiafrika, hili swala unaloniambia liko sahihi kweli?
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi, lakini na najua kama nitakuwa nimekosea mama utanirekebisha, lakini ukweli ni kwamba binti yako nampenda sana. Na nimeona niliseme hili kwa sababu ni moyo tu unahitaji kusema hicho kitu. Lakini kama nitakuwa nimekosea sana mamangu, naomba unisamehe.
Basi niseme sawa, nimekuelewa. Nimeshakuelewa kijana.
Asante.
Simoni.
Maila.
Nilikwambiaje tabia za kuja nyumbani nilikwambiaje?
Maila, nimekuja nyumbani kwenu kumtoa mama wasiwasi juu ya jambo langu mimi na wewe. Kwani kuna ubaya wowote hapo?
Sikiliza nikwambie. Toka umeanza movement za kuja nyumbani hujawahi kukaa na mimi ukajua kasoro yangu ni ipi. Sijui nini. Kwanza mimi nimetoka chuo nashangaa tu vijana mnakuja kuja tu pale nyumbani siwaelewi. Mna shida gani?
Maila, ule niliofanya sio ujinga.
Ila ni nini?
Maila, ni kuwatoa wasiwasi wazazi. Sasa wewe unaona tunaishi hivi hivi kuja kuja kwenu mara kwa mara, afu wewe unakataa mimi kuja kwenu mara kwa mara. Sasa kwa nini sasa ninapoenda kumtoa wasiwasi mamako unakuwa mkali hivyo?
Haya, unajua kutoa mali, unanijua mimi? Unajua naishi wapi, natokea wapi, huelewi. Unaniona tu mtaani from nowhere unakuja nyumbani kuja unitolea mali. Hivi unajisikiaje?
Lakini Maila, sikuwa na lengo baya.
Hizo jitihada zako kawafanyia wazazi wako huko kwenu kutafuta maisha, sio kwetu.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa, lakini sikuwa na lengo baya kabisa Maila.
Uko na lengo baya unamaanisha nini? Wewe kilichofanya uje nyumbani ni nini?
Lengo langu lilikuwa ni kukuoa wewe. Lakini kwa sababu wewe hauhitaji, basi nashukuru, asante sana.
Umuoe nani? Namba yangu futa. Kuanzia leo usije nyumbani nisikuone na mamangu mkome. Yaani kabisa kama unataka ndio awe mamako. Mimi sitaki kabisa ndugu tena. Umenisikia?
Sawa.
Sasa baba, kwa sababu ulikuja, ulikuwa unaenda huku, ulikuja huku nyumbani, ulikuwa unaenda huku. Ugeuke baba, uende uko unakoenda, usiku mwema.
Maila.
Kuanzia leo usinijue, nimemaliza. Mimi naenda.
Maila.
Hapa amna mimi hapa chemi hapa mimi ui mimi au
Aliacha nimeacha ofisini wewe.
bana mimi hapa bwana, mimi na matatizo sana, mimi na shida.
Wewe una shida gani?
Yaani kwanza huyu bwana Njechele huyu. Mimi kiukweli bwana Njechele ana oya.
Sasa Njechele amekufanya nini Njechele? Maana bado hujaniambia vizuri, sawa?
Mimi nimemkuta bwana Njechele yupo na dada yako. Bwana mimi nimemkuta bwana Njechele yupo na dada yako, nikamwelekeza bwana wewe, hujui huyu ni ndugu yetu wa afisa usalama. Yeye akasema bwana mimi akanicholea red belt akaniambia bwana wewe njoo tupigane.
Ha! Yaani wewe kufanya nini?
Unajua alichonifanya? Bwana Njechele kanigucha bila kunichika mimi hapa.
Ha? Yaani Njechele anafanya makosa mawili kwa wakati mmoja, sawa? Kwanza ametembea na dada yako, si ndio? Eh?
La pili, yani amekugusa bila kukushika.
Eh.
Eh? Njechele hivi hafahamu kwamba mimi ndio mwamba hapa? Hafahamu.
Mimi mwenyewe nikamwambia bwana, unamkumbuka huyu ndo alipiga Wachina 19 mama zao walikuja wanalia pale.
Ule uliona ile?
Mimi niliona.
Ah.
Eh.
Njechele pia amesahau kwamba mimi ambaye nilicheza movie ya nani? Bruce Lee.
Eh.
Sehemu ya ngapi? Ya pili.
Eh.
Hajaona ile picha?
Naona hajaona, tumpelekea akaione vizuri pale pale.
Aha, sawa. Sawa. Mimi nilikuwa mipakani hapo. Sawa?
Mm.
Tumeshika container ya mipira.
Mipira, magoji.
Eh. Wewe. Mipira ambayo wanatumia binadamu.
Hata hivyo hivyo eh.
Ehe, tumeikamata kwa mipakani, sawa?
Mm.
Sasa twende nyumbani, sawa? Ili swala nataka wewe na mimi tuliweke sawa.
Imeisha mia imeisha hiyo.
Njechele kaisha. Njechele kaisha. Sasa wewe nyumbani huko na wewe.
Oh.
Hivyo.
Twende. Baba kichama.
Nama.
Sasa mwanangu, mimi nataka nikwambie kuhusu huyu dada yako. Kuna kitu kimenifika hapa kuhusu dada yako. Dada yako siku hizi haambiliki, hasikiki, haambiwi chochote. Dada yako ana tabia mbaya. Dada yako ananijibu vibaya. Dada yako hafanyi kazi yoyote. Ukimtuma kazi hana mpango wa kufanya kazi yoyote. Na majibu yake hivyo hivyo. Na tabia ninazozisikia huko mitaani kwa kweli zinanikera. Hivyo nimekuambia ili na wewe unisaidie mwanangu.
Lakini mama, huyu mtoto wa kike atakushindaje? Utakuwa mchapata kibao.
Hivi ninavyokuambia ina maana yamenishinda. Mtoto ukimuona jinsi anavyonijibu hata wewe mwenyewe huwezi kuvumilia.
Mama, wewe ni mwanajeshi wa zamani, sawa? Mimi nimelisi kwako wanajeshi huu. Sasa atakushinda vipi huyu?
Nasema hivi mwanangu, nimetumia huo ujeshi wangu, nimeshindwa, ndio maana nimekwambia wewe. Hivi ina maana huko chuo walikuwa wanajifunza tabia hizi anazonifanyia?
Mama, Nani unachoniambia sasa naunganisha matukio. Kutokana wakati narudi hapa, sawa? Bana hata nilikuwa sijapumzika. Nimekutana Chikungugu. Akaniambia hivi.
Chikungugu huyu huyu unayemjua?
Huyu huyu. Umeona? Akaniambia kwamba dada yako nimemkuta akitoka ndani kwa nani? Njechele.
Njechele huyu?
Huyu huyu.
Lakini yote haya ninayokuambia, mimi ninapokuambia na watu wanavyoniambia, wewe si ulikuwa unanibishia? Unaona kama mimi na yani mimi kama simtendei haki au sijui namuogopa au sijui vipi. Binti amekuwa mkali, sio binti yule unayemjua wewe, yule mdogo wako sio yule tena.
Njechele ananitafuta, sawa? Njechele anachezea hii familia.
Ndio nataka unikomeshe.
Sasa anapoelekea patawiva. Nitamkomesha.
Ndio nataka unikomeshe. Mimi kukusomesha kwangu wewe sasa hivi najivunia wewe kama askari. Nataka utumie uaskari wako.
Sawa. Sawa.
Mpaka nihakikishe hawa watoto, hawa vijana wanayemfuatilia huyu binti, anayewapa kiburi, wanayempa kiburi, wakomeshe.
Mama, swala hili niachie mimi. Yaani kwa kuwa nimesharudi, niachie mimi hili swala. Limeisha. Hili bati gumu lingepasuka.
Ndio nataka sasa ukanikomeshe wale vijana wanayemharibia mwanangu maisha.
Sawa. Mama, nakwambiaje mama, sawa. Njechele amechezea moto. Leo hatakoma leo.
Sasa na jiko nalo.
Hii silaha.
Silaha sasa mwanangu mimi nitapikia nini likishapasuka? Mambao yapo kibao pale. Makorokoro yapo kibao, chukua hata lile mpini la baskeli lile. Nenda kamfanyie vitu vyako. Sasa hili jiko hili ndio tunalopikia.
Sasa
ukiliharibu sasa tunapikia nini mwanangu?
Basi ingia ndani ukaletie mswaki.
Tena mswaki. Hivi ndio kuchanganyikiwa nilivyokuambia haya maswala au ni nini? Unajua wakati mwingine achaga mbwembwe. Mimi nimekwambia kabisa. Yule binti yule ninataka wale vijana wanavyomfuatilia ukawakomesha. Sasa mara ushike jiko, mara ushike.
Sawa. Mama, mimi nishasema kwamba leo patachimbika.
Na hiyo ndo. Yaani ndo kuchanganyikiwa hivyo. Mwanangu, kweli utaweza huko? Vita hiyo utaiweza? Mimi sielewi hapa kinachoendelea kwa kweli.
Hivi? Wewe ulikuwa wapi? Eh?
Nilimwaga mama.
Aha. Sawa. Kwa hiyo ukiomba ruhusa, ndio unatakiwa ukae kutwa nzima huko, uzurure kutwa nzima ndio urudi mpaka saa hizi. Kweli?
Kwa hiyo kuna shida gani?
Sawa. Hivi umenisahau?
Sijakusahau lakini nakutambua.
Eh? Nakuuliza umenisahau?
Sijakusahau lakini nakutambua.
Ah. Sawa sawa. Najua unanitambua vizuri lakini bado sijawahi kukushika. Sijawahi kukufinyanga bado. Eh? Kwa sababu mimi habari zako nimezipata zote.
Kwa hiyo
Wewe kwa mimi kwa hiyo wewe? Eh? Hivi haujui mimi ni mwanajeshi wa aina gani? Eh? Aha, sawa. Unipandishe majini? Nakwambia nipandishe majini. Oh, ho. Ni hivi, natoa sheria zangu za nchi. Eh? Ndani ya hii nyumba. Kuanzia leo hautakiwi kutoka humu ndani pasi na ruhusa.
Humu ndani?
Eh. Labda uwe na namba ya NIDA unaweza ukatoka, uwe na barua ya mjumbe au mwenyekiti yenye muhuri nge, sawa? Au uwe na barua ya uhamiaji uje nayo hapa, au barua ya maombi ndani ipitie vizuri.
Hilo tu.
Eh?
Hilo tu.
Ndio hilo tu.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Sawa, nipo ndani.
La sivyo nitafanya kitu ambacho dunia itaniona mimi mtu mbaya. Eh? Hasa katika vita ile ya pili ya dunia. Umeona nilivyofanya mle ndani? Haya ndani.
Haya.
Ndani. Usitoke.
Haya.
Nimesema tutakaje watu ambao hatuna akili bana. Eh? Sisi familia kubwa. Mamangu kapitia jeshi na mimi mwenyewe vile vile mgambo eti mgambo. Ili force. Eh? Hatuwezi kuzalishana hivi. Mambo gani haya?
Ah, bwana Morgan Fire.
Ndio.
Mimi hapa bwana nilikuwa nakunafuta wewe hapo.
Ah! Hata unanitafutaje kwani nyumbani upajui?
Ah, nyumbani nafanyua nimekuja mara kuja wewe sikukuti.
Yaani shida yako wewe unakuja pale bila taarifa.
Mimi pale nimekuja nimekuona kufuli kubwa kama la TRA liko pale kwenu.
Bwana bana, wewe shida yako wewe dogo, unakosa maarifa. Ni taarifu, ni taarifu. Ukija ni taarifu basi mimi unanikuta nyumbani. Haya, nipange basi.
Na taarifa kwamba kamanda kaja na kunafuta sana kuanzia juzi kaja na kunafuta.
Kamanda kaja?
Eh.
Ah! Basi temu hii tutanenepa.
Sana sana.
Kamanda kaja? Ah, kuna kunenepa.
Kaja. Sasa lengo lake kamanda anataka tumsaidie kumshika Njechele.
Hata unamdhibitije Njechele na hana kosa, unamdhibitije?
Njechele yule pale anatembea na mdogo wake wa kamanda.
Hata ananyie mbona mnanichanganya? Anatokaje kwenye anaenda kisimani au wanaenda kuchota maji au kanisani?
Ah, kumbe wewe mgumu kuelewa, mwepesi wa kusahau.
Shida nini nasahau nini sasa?
Ah, sasa ndio hivyo, mimi hapa nakutafuta wewe sawa? Unatakiwa tuongeze nguvu pale kwa ajili ya kumdhibiti Njechele.
Umdhibiti Njechele?
Eh.
Ngajua kamanda amekuja tunanenepa, mnaanza kuleta shida. Hizi ni shida, shida tu shida.
Sawa, lakini sasa twende kwa kamanda kwanza mkaonane na kamanda.
Ah, basi sawa, kama ni hivyo basi sawa. Tuongozane huku twende huku.
Huku kwao.
Ah, basi sawa. Wa basi nikatoka nichukue na binduki.
Ah, bunduki ya nini wewe, twende huku.
Ako binduki niondoke nayo.
Ah, twende kwanza ukapande mipango.
Ah, binduki ni aje?
Yeah.
Sawa sawa.
Nimehamia mtaa wa saba. Ile nyumba nilokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Pam pam pararam pam pam. Aka. Vipi mama?
Safi mama.
Ah, salama tu, kwema.
Kwema, kilichokuleta?
Aka, unauliza tena kilichonileta? Yaani unauliza kilichonileta? Eh? Unauliza mwendo wa bata? Au unauliza kutembea kwa bata?
Kilichokuleta nini?
Si ndio?
Unafundisha paka kunywa maziwa? Utaweza kweli?
Aka.
We, sikiliza nikwambie, sitaki story nyingi. Kilichokuleta nini?
Unaniuliza kilichonileta nini wakati kitu kinajieleza kabisa? Nimekufuata wewe. Yaani wewe ni mtu muhimu sana hapa katika moyo wangu, hapa kwenye mtima wangu.
Sikiliza nikwambie.
Umekuja hapa nyumbani kama hali unavyoiona. Toka asubuhi mpaka jioni sijala. Nina njaa. Kwa hiyo naomba hizo hela nikale. Ndio tuende kwa unakotaka kwenda.
Ah, wewe. Eh? Hiyo si njaa, sijui nyumbani kuna kande. Mama, nimekuandalia kande, kande imejaa mlima. Ikikaa namna hii kwanza nakuangalia kwanza nakuuliza vipi mama?
Hivi wewe unavyojiona wewe ulivyo hivyo na mimi unavyoniona naweza kula kande?
Nikupige nikuache kwanza. Eh? Kwa hiyo ina maana wewe unataka kuniambia kwamba sisi tunaokula kande sisi tumekuwa watoto wa shule.
Nahisi sio watoto wa shule tu, wewe itakuwa ni primary mio na ni advance.
Aha.
Maana ungekuwa advance usingekula nini kande. Kaza kande ndo vinini.
Sasa hebu naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu naomba tuachane kwanza na hizi propaganda yenyewe. Uingereza wanasema ni propaganda. Naomba tuachane na haya maneno sana. Ni nukuu maana mimi ni kijana wa zamani, umri wa sasa. Eh? Nikwambie tu kitu kimoja. Mama, nimekufuata wewe, tuende nyumbani. Masuala ya kula, utakula nyumbani, kande ipo pale mama, nimekutengenezea kande nzuri kabisa. Special for wewe, special for you.
Siondoki hapa bila kula. Sasa sikiza nikwambie hapa ukitaka nitoke naomba hela.
Aha, unataka hela mama? Okay, sawa. Unataka fedha?
Eh.
Okay. Hii hapa.
Eh. Mimi nikajua unatoa hela kumbe unatoa sarafu.
Hii hapa. Mama, zinatafutwa hizi.
We, sikiza nikwambie. Hizi ndio mimi unipe afu nazipeleka wapi?
Wewe, hizi pesa zinatafutwa. Mama, hizi zinatafutwa.
Kwa hiyo mimi sitafutwi. Kama mimi sitafutwi kilichokuleta nini?
Sasa kilichonileta si ni wewe jamani, eh?
Haya, chukua sarafu zako uende. Chukua sarafu zako uende. Hizi hela hizi unazoziona hizo hela hizo za sarafu hizo ni za kuwapa watoto wa chekechea, sio mimi. Upo? Nimesoma na degree zangu, siwezi kushika sarafu kama hizi.
Mhm.
Sasa sikia nikwambie baba. Hizi sarafu zipo ngapi?
Hizi nne.
4.
Eh.
Sasa moja ukanunue mafuta baba. Nyingine sijui ukanunue kande sijui, hizi sijui ukanunue nini, utaangalia mwenyewe. Siwezi kuchukua mimi sarafu hata siku hii. Mimi naenda.
Maira. Wewe Maira mama wewe. Ha, jamani. Maira, lakini kama ukitambua hizi pesa zinatafutwa, mwenzako nimetafuta mimi wewe. Na mimi unajua nimezaliwa na mwanamke mwenzako jamani, wewe nimeumbwa. Eh? Ah. Hivi unamkataa kweli kijana wa zamani umri wa sasa kweli wewe? Okay. Sawa, sio mbaya. Mimi nitakunyoosha wewe. Nitakunyoosha. Mimi najua utakuja tu utaingia kwenye laini zangu. Siku kijichanganya umeingia kwenye tekniki zangu wewe. Nitakufanyia, wazungu wanasema nini majaribio yale experiment.
Bwana FIDFOSI, mimi kazi ulionituma nimeifanya kiuadilifu kabisa na kiufasaha.
Ndio. Aha.
Mtu ulionituma huyu hapa nimemleta.
Sawa sawa. Aha. Wewe nakukubali kweli wewe. Kutoka sasa sijui ulifeli vipi katika ile jeshi la Ugambo.
Gambo la Roma kazi magumu kule.
Eh?
Magumu sana.
Wewe kuruka kamba pia umeshindwa. Eh?
Ndio.
Aya, wewe hapa kuna mpango ambao unaendelea, sawa?
Ndio.
Ehe, sijui huyu amekudokeza huyu.
Ah, huyu kanichana kasema kuna wazo sijui la kumkamata bwana Njechele.
Angalia mimi, angalia hapa, unaongea na mimi hapa, sio huku.
Ai ndio. Anasema kuna wazo la kumkamata
Oh. Niko hapa, unaongeaje huku?
Ai sawa sawa. Sawa.
Ah, huyu ile vita ya Iraki ilimyeyusha sana.
Sana.
Wanarusha mabomu hao wewe.
Sana.
Kuna wazo la kumkamata bwana Njechele, hajafanya chochote. Sasa akasema sawa, kwa sababu kamanda kafika, basi kuna donge nono, afu tunaenda hata kupata nani common kwa njendaje.
Chikungugu, muda mwingine watu hao usinilete. Sasa baada ya kupanga mipango mizuri, yeye tena anaweza komoni kweli saa hizi.
Sasa wewe ulikuwa unamtafuta huyu, mimi nimemleta wewe mikono yako.
Ah, basi sawa, tupange.
Haya, sawa, sawa. Hapa kuna mpango wa kumkamata Njechele.
Ndio.
Ehe, kumkamata. Sasa hapa tumekuja ili maji tupange kwamba tunaanzia wapi tunaishia wapi. Eh? Ndio maana tukaitana hapa watu watatu.
Mimi nilikuwa na wazo
Ah, sawa.
Ndio.
kabla hatujaanza mambo yote ya kumdhibiti Njechele, sawa? Tungeenda kwa mganga kwanza.
Ha. Sasa wewe mganga atakusaidia nini? Mganga hawezi kusema eti pale nenda pale utege mitego, hawezi. Tumeitana hapa ni hivi, sawa? Sio mganga. Wewe Uwe mpelelezi, huyu awe mtega mitego. Ili jambo linahitaji utaalamu, ramani za kijeshi, ramani za nchi na ramani za kijiji, ili mradi kumkamata huyu bwana. Maana ndiye alikuwa kamanda huyu.
Kwa mganga mkienda mnamuona kwenye chumba, mnaweza mkamkamania na pale pale kwenye chungwa anaweka, mnaangalia kwenye maji mnamkamania na pale pale.
Sawa, sasa kama naye ni mchawi, si mtashindwa hapo.
Yaani mambo yanakuwa yanaoana hivi.
Vice versa is going through.
Ha. Hivyo hivyo. Maana mtaoana hapo.
Ndio.
Kama naye mchawi pale. So kidogo pale itakuwa hali ngumu.
Sasa kwa sababu jukumu mmenikabidhi mimi na kutega, hilo limeisha. Mimi natega bomu, natega mitego ile kwa sababu hata Chuck Norris nimemfundisha mimi. Sawa? Kwa mimi natega mabomu, natega kila kitu. Nikisha mkamata, tunakata sehemu zake za utupu, tunaning'iniza, zinakuwa maonyesho ya nane nane.
Wewe tusifanye hivyo. Hiyo hapo itakuwa kesi kubwa. Sawa? La msingi hapa ni kufanya hivi. Tucheze. Wewe utakuwa mpelelezi katika swala hili. Sawa? Utakuwa ila tu usije ukatuuza, sawa eh? Maana Usiwe kama Suzuki wa Bruce Lee yule.
Yuda. Au Yuda.
Au Yuda.
Yuda alishawishiwa na Bukujero kamuuza Yesu.
Na wewe umesema katika mipango sio ya mitego utakuwa vizuri.
ndio
Sasa usije ukasahau ukaja kutegea nyumbani kwetu.
Inategemeana kama ganji hujatoa. Mimi natupia tu chumbani kwako, kiamka asubuhi marehemu.
Ondao wa Mungu kamanda tena.
Yaani nataka niue.
Hapana, ila asipotoa ganji. Basi tu.
Bwana Chikungu usiniletee wa watu bwana.
Wewe ndio ulisema nimlete nimtafute huyu, nimemleta.
Shida huyu vita ilimharibu, ilimchanganya sana. Kutoka na yale mabomu alikuwa ni mengi, ndio maana hata kidogo akili yake imeluzi.
Sana sana. Nilikuwa kipaumbele sana. Hadi huyu nani huyu Chuck Norris huyu. Picha zake zote mabomu.
Wewe ulikuwa Alikuwemo.
Ananiita mimi. Mimi naenda kurusha.
No Retreat No Surrender alicheza mle huyu. Mpaka na miguu hivi anafanya hivi yani huyu. Huyu bwana kiboko sana.
Sana sana. Mtegaji sana.
Kwa hiyo lakini hapo tumeelewana.
Tutakuelewa kabisa, kabisa kila kitu.
Ila tu naomba sasa. Ili jambo liende kimya kimya.
Sawa.
Asije akagundua maana yule kamanda wa zamani nayo.
Sawa.
Yule nayo hatari yule.
Kamanda marehemu Nani?
Na kwenye picha hii ya nani? Ya hiyo Sammo Hung Vietnam. Yumo mle. Sio vitu alivyokuwa anavifanya, alikuwa anauza maputo mle na watoto wa shule.
Nimekuta kwa Jackie Chan.
Wewe, hiyo ziadi wewe hii.
Hadi wewe.
Hiyo ziadi wewe kutoka na yule nigga sasa ngatu na mamba mle. Mle hajacheza.
Wewe mwanaume, kwa hiyo ulivyofuata kaka kumwambia maneno ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nilikuwa nimwambie ili naye ajue mwenendo wa mdogo wake unavyoenda.
Haya, huyo kaka huyo anakuambia hana mtu. Au wewe hauna hisia, au sio mwanaume. Sikiliza wewe mwanaume. Haya mambo ni ya kupita tu. Sio kwamba yule mwanaume ambaye umenikuta naye pale ndo kaambie kaka. Sio kila kitu cha kwambia kaka. Mambo mengine ni ya kumaliza sisi kama sisi, umesikia?
Sasa mimi bwana nilimuweka wazi ili naye awe akae akijua kwamba maovu ya mdogo wake.
Kwanza mimi unanionaje?
Umependeza.
Nimependeza na unajionaje? Kama hauna kazi za kufanya bora utuambie, umesikia? Umesikia wewe? Alafu tena haya mazingira sio mazuri sana. Kwa hiyo namba yangu nakuachia. Ni mama asipokuwa nyumbani nitakutumia SMS uje. Umesikia?
Sasa nakuja kufanyeje mimi?
Wewe si uje tu.
Wewe Mahila. Hivi wewe mtoto niongee mara ngapi? Leo una Juma, kesho una Abdalla. Kila siku mtaa mzima wanakuongelea wewe. Kwa nini wewe mtoto kila siku unanitia aibu? Sasa naona unataka dunia ikufunze. Kitakacho kupata wewe Mungu mwenyewe ndo anayejua. Halafu wewe kijana, hivi wewe si ndio ulikuja pale nyumbani ukaja kumwambia FIDFOSI kwamba huyu Mahila ana tabia za ajabu? Imekuwaje leo hii wewe uko naye leo?
Nilikuwa namuelekeza.
Unamuelekeza nini? Kumuelekeza kujikisi? Ndio kumuelekeza? Unaniletea utani eh? Kumbe hata wewe vile vile ni mharibifu na kuuliza wewe mharibifu, kumbe ulikuwa unamharibu. Na wewe uko katika kumharibu mwanangu.
Amna.
Hivi wewe kijana, kwa nini unataka mimi kila siku tunapiga kelele?
Piga na huko na sina no.
Umeona sawa? Hapa tunaanza kwa sababu nyumba yake ipo kama hivi.
Hakuna hiyo. Hakuna, uweze kubeba mchanga ukaenda kupiga kule.
Sasa mimi ndio kamanda ambaye nimesomea vyeti vyote. Unabishana na mimi?
Kamanda, kisa nilirudia shule.
Chola wewe, chola.
Tusubiri.
Tunachora kama ramani ya Tanzania.
Wewe nyumba yake haijakaa hivyo. Utavamia vipi ya?
Lakini lazima tutoe Tanzania ili tuikute kwao.
Sawa. Sawa. Sasa hapo silaha hapo tunatumia silaha gani? Maana kumvamia huyo mtu Njechele naye ni mtihani.
Achana na Njechele, tunayevamia ni mtu sio Njechele.
Yaani mwanangu nasema leo nina hasira. Nina hasira vibaya sana. Naomba mnisikilize. Nimesema nina hasira leo. Kitendo alichofanya dada yako hapo sasa hivi hapa. Nimemkuta yuko na yule kijana anaitwa nani sijui nani, Chikungu sijui Chikungu sijui nani. Hebu nitaje hilo jina ambaye alikuja hapa juzi kukulalamikia kuhusu Matla. Nani anaitwa? Niambie hilo jina.
Wewe na wewe.
Nimesahau hata kulitaja.
Wewe anaongea huyu hapa. Unaangalia wapi?
Yule kijana aliyekuletea maneno yule, aliyekuletea maneno ya umbea yule kijana yule. Chikungu sijui Chikungu nani sijui.
Chikungugu.
Huyo huyo.
Ngugu.
Sasa yule pale nataka nikwambie hivi, yule ni mbea mnafiki mkubwa. Kwa sababu yale yote aliyokuambia yeye ndo anayoyafanya.
Sasa Chikungugu yeye mbona yupo kwangu?
Sasa nimemkuta yuko na dada yako hapo, wanafanya mambo ya kipumbavu.
Tukamtape bomu gani?
Eh?
Tukamtape bomu gani?
Hapo Koroboshta.
Ala makala hiyo.
Sio. Sasa mama, mbona huyu Chikungugu mimi ndo ambaye alinipa hizi habari kwamba dada yako yuko hivi, yuko hivi.
Sasa ndio nakwambia hivi, Chikungu huyo huyo ni mnafiki. Hafai hata mara moja. Huyo huyo ndo nimemkuta sasa hivi. Maana kipondo nilichomponda yule kijana haji kunisahau. Lakini bado sijalizika. Nataka ukanifundishie mpaka nilizike. Nataka mkanifundishie.
Twende.
Ngoja kwanza wewe.
Nini? Mimi naona utuanze na
Wewe huyu mama, wewe huyu mama.
Subiri.
Hebu anza kwenda, hebu anza.
Mama,
wewe tangulia nakuja. Bo.
Punguku.
Sawa. Tangulia nakuja. Tangulia.
Hivi.
Bo, nimekwambia tangulia.
Naomba nikuulize mwanangu, huyu naye nani?
Huyu kamanda mwenzangu huyu.
Sasa kamanda mwenzangu mbona kama kidogo akili vipi?
Katika vita ile ya Iraki mabomu yalikuwa mengi, kwa akili yake kidogo imeruzi.
Sasa nisikilize. Kama nilivyokuambia, huyo Chikuru sijui Chikungu sijui Chikungu Nataka ukanifundishie kwa sababu alileta umbea hapa.
Chikungugu.
Leo tena yeye mwenyewe ndo anafanya mambo ya kipumbavu.
Lakini mbona huyu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana?
Mtu wako wa karibu sasa mimi ndo nayekwambia kwamba nimemkuta anafanya mambo ya kipumbavu na mdogo wako. Ndio maana yake.
Basi sawa, basi tangulia kituo cha polisi. Sisi ngoja tuende.
Ngoja nijiandae.
Wewe. Wapi?
Njia ni huku. Hii njia inaenda na mzunguka mpaka tunafika pale.
Wapi njia inatokea polisi? Kwake wapi? Wewe ramani iko wapi kwani?
Ramani.
Mimi na changamoto. Ramani iko wapi? Tuliandika ramani pale.
Ramani.
Daftari lile pale pale.
Sawa. Nimelisahau kwa maidani kwanza chapa komoni. Oh, nimesahau hapo.
Emcho kwanza.
Ramani iko kichwani lakini nakumbuka.
Njoo hapa, sogea.
Nakumbuka iko kichwani.
Sawa.
Ndio.
Hapa nimeingia na wazo.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu hapa tukisema twende na hasira hasira hivi.
Ndio.
Hasira hasara wanasema. Kutokana unajua yule ni kamanda wa zamani.
Ndio.
Sasa angalia huko niko hapa.
Mimi nakuona haina shida.
Unaniona?
Haina shida.
Sawa sawa. Tunatakiwa twende na akili.
Yaani twende na akili, mwili tunauacha wapi?
Sio twende na akili, yani ni hivi tutumie akili katika mipango yetu hii.
Sawa sawa.
Sio unanielewa?
Hapo nimekupata. Ndio.
Lengo langu ni hivi.
Continue.
Nini?
Continue.
Haya. Ni hivi. Yule kamanda ni wa zamani. Sio unajua? Ni wa zamani. Kwa hiyo tukienda pasipo akili hapa tutaangamia.
ndio
Kutokana na imani kabisa pale uwanjani kwake atakuwa amepanda viazi.
Nini?
Mabomu ya ardhini.
Au katega nyuklia.
Sio nyuklia. Viazi.
Viazi mviringo.
Sio viazi mviringo. Yani mabomu. Umeona? Sasa hivi naomba nikutangulize wewe. Kutokana wewe tangu mwanzo tumepangiana majukumu. Sasa yule mwingine amesha kwanza amenikera. Sawa, hivi nyewe hivi namtafuta.
Sawa.
Kwa hiyo wewe nenda ukachunguze uwanja wake pale. Uangalie sema mabomu yalipo, utegue mabomu ili tupate njia ya kupita.
Sawa, kwa sababu ndo kazi yangu ya kutegua mabomu. Mimi ningeomba hata nikiwa ndani tumia hili kombora. Tupia ndani mimi hapo natoka.
Nitakuua, nitapata kisha mauaji.
Hatuna niuaje? Mimi ni zaidi ya ile nani ile Anodi nani Komando John kwenye ile ajani.
Ile sio ile pale sio jeni, ile pale Terminator.
Ile sio ndio ikatoka kwenye moto.
Kuna.
Si ndio ile?
Terminator.
Hii Terminator
ile ajeni anamkana jambazi anashika nini? Anashika nini? Kisu. Jeni anataka mchinje.
Ile Terminator. Sasa ni hivi.
Ndio.
Wewe nenda. Wewe nenda pale angalia angalia mabomu alipo sawa?
Ndio.
Mimi nitakuwa kwa juu hivi na kuzumu. Maana sio hii mashine ninalo. Kama akitoka tu kamanda ule wa
Sawa. Haina shida imeisha.
Sawa?
Haina shida.
Haya nenda.
Basi ungefanya kunipa hili mimi niende nalo.
Ili wewe ngoja nibaki nalo. Wewe nenda mwenyewe.
Mimi sinalipua tu ile nyumba.
Hiyo kesi nyingine. Hiyo Iraki. Sawa. Nendaga.
Haya, safari njema komando.
Wewe hapo ndo safari njema kwa sababu wewe unaenda kule. Ha. Haya.
Sawa.
Mwaka una makamanda kweli. Akili zao luzi luzi. Hivi kwani hii misheni nitaiweza hii? Nani sije nikakwama? Ile kamanda moja kizamani huyu. Ana vifaa vyote pale. Mashine gani anayo, koroboshi anayo, gobole analo. Hivi na nje pale pale kuna viazi pale. Ndio nimemtanguliza huyo. Mbona niende wapi? Hapo narudi kwanza wewe.
Odi.
Jamani, nani wanabisha hodi kwenye nyumba ya mwanajeshi mstaafu? Takuja humu vipi tena? Aka. Jamani. Vipi mama?
Unachungulia nini?
Ah, we, usalama muhimu bwana. Usalama muhimu.
Sasa sikia. Yaani iko hivi, nimetoka huko mizunguko yangu, nimekutana na kaka ndo kaniboa, mama ndo wala nimeoja nije kufanya maisha yangu huko. Kwa hiyo nyumbani sitorudi tena. Nachekesha.
Bwana. Yaani unajua hasa kwanza ni lazima kwanza nitizame ule usalama wangu ambao wa msingi kabisa. Unajua hata kile kikaka chako chenye kilivyokuwa kifupi kama chupa ya chai. Wewe. Maana katika vita ile ambayo ya majimaji nimeua watu wengi sana. Sasa sitaki kuongeza idadi. Ndio maana nilikuwa nachunga kwanza usalama wangu mama.
Haya, kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa karibu, hapa umefika huko nyumbani.
Na humo ndani unaishi na nani?
Humo ndani. Humo niko mwenyewe.
Sasa baba, masharti yangu mimi, haya sijui ndo makande, sijui ni sitaki kula.
Ah, hiyo limeisha. Uko serious kweli?
Kuhusu nini?
Yaani uko tayari kabisa kuishi na mimi?
Kwa mimi nimetoka zangu huko, unanionaje kwanza? Kwa mimi kuja hapa najipendekeza.
Twende mama.
Mimi sitoshi.
Bwana panda bwana wewe.
Bwana mimi sitoshi, situingie ndani huko.
Mama, kwa mwili gani uko nao wewe bwana? Twende hapa.
Hivi unanionaje? Hem, tuende ndani bwana.
Basi sawa, twende.
Nikwambia mimi ni kamanda ambaye naaminiwa katika jeshi la polisi. Yaani tumekaa tunapanga mipango, kumbe wewe mwenzangu una mambo yako eh? Eh?
Amna, ni Njechele sio mimi, haki ya Mungu.
Wewe pia ulikuwepo. Unasema eti Njechele oh dada yako na Njechele hivi na kumbe na hata wewe mwenyewe upo.
Amna, Fidifosi ni Njechele.
Sogea. Mimi
Fidifosi nisamee.
Uliona ile nini Blood Sports Van Damme? Bora wewe ndio mimi hapa.
Niliona. Nisamee.
Sasa hapa bwana. Sasa shauri yako. Sawa, hizi habari umpelekee bosi wako. Mbuzi wewe.
Yaani blaza Njechele, mimi hapa nimekuja kwako. Yaani bwana watu wana roho mbaya. Huyu nani Fidifosi huyu bwana amenipiga ubavu wote huu, na unaona nilivyochafuka hivi. Amenipiga mwili wote huu, hapa ubavu wote huu unauma.
Bwana, nimeona.
Panauma humu. Alafu yani sasa mimi nimetoka kule sawa. Nimekuja hapa kwako ili tupate tuunge letu liwe ili tuunge kundi letu ili hawa jamaa wana madaraka ya kulevya hawa tuwapige hawa.
Mimi kwangu sitaki ugeni. Baba, kwanza kwangu nina sufuria ya robo. Haya, na wewe hapana, mimi ugeni sitaki kabisa. Sitaki ugeni kabisa baba.
Yaani mimi hapa sawa, nimefuatilia wewe hapo historia yako ile. Shuleni ulikuwa unarusha sana yale matufe yale. Umerusha sana na wenyewe kwao pale wana nyumba ya vioo. Unakuwa unarusha unapasua vioo.
Achana na matufe. Mimi nishakuwaga kamanda. Eh? Mimi nishakuwaga kamanda wa vita ya Majimaji. Unakumbuka vita ya Majimaji wewe? Sasa mimi hiyo yote 9, 10 sasa. Nishapigaga Mariam Jack Chan yule. Pa pa. Akanambia itotola. Itoda, uda.
Mbachi
Ila baba umekuweza.
Ah, bwana. Sasa mimi hapa sawa, nimekuja ili niwe nani?
Ndio.
Hata chawa wako yani. Mimi kule yani nimeshaaga na nyumbani, unaona kibegi? Kule nirudi nimeshaaga.
Kwa maana hiyo leo baada ya kuona kabisa kwamba huna mahali pa kwenda, una hang hang. Wenyewe Waingereza wanasema una hang hang. Umeniona mimi ni bora sasa, si ndio? Sasa sio mbaya. Sasa mimi nakukaribisha nyumbani kwangu, lakini kwa sharti hili. Baba, sharti hilo Eh?
Moja. Moja.
Ugali wa leo usiku utapika wewe.
Sawa, sawa.
Na kuniosha miguu. Umekiona kiatu hichi? Hichi kiatu nimenuaga Ufaransa. Leo utakifua hichi.
Sawa, mimi hapo sawa. Mimi kwa lolote yani baba.
Nyanyuka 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 baba. Ila leo.
Panauma.
Leo umekuweza.
Bwana wewe panauma wanapiga.
Nipige pige hapa kidogo. Twende. Tangulia.
Sawa, sawa.
Tangulia baba. Ila umekuweza.
Panauma.
Haki ya Mungu.
Wewe
Kuko chini ya ulinzi.
unafanyaje kwenye hekalu hii?
Hata ni hekalu gani hapa?
Unafanyaje kwenye hekalu hii?
Ah, mimi sijaja kwenye hekalu, mimi nimekuja kuteka, nimetumwa na kamanda.
Wewe Mfilisi unakuja kwenye hekalu ya Wayahudi eh?
Ah, Uyahudi gani? Una Uyahudi gani?
Aha.
Tulia wewe, mimi nakuchelesha hapa. Chapu chapu.
Wenzio siku ile Filiposi si alinyosha.
Ah, mimi najuaje?
Wewe leo nakubabua.
Unambabua nani?
Hapo nilipo nimeshajipanga. Nimejipanga aise.
Unajua?
Na kujua wapi? Hata mbona unakuja hivyo? Tuchore mstari. Tuchore mstari, kanyaga hapo kama unanipiga, kanyaga. Kanyaga kama unanipiga.
Wewe nakupiga staili moja inaitwa kidogo kidogo style.
Kidogo mimi nakupiga maikoko style. Hapa nikikupiga na kukatikia na viuno.
Aha.
Baridi. Twende, twende. Hapo unaunguruma kama dogo. Ah, ndo nini? Ah, ndo nini hiyo?
No, umemuoga eh?
Ah, mimi tomuoga.
Umemuoga eh?
Tomuoga. Tomuoga. Hata tucheze basi.
Ndio.
Nianze baikoko nikupige ngumi. Ya tumbo ya jicho. Au nikuchagulie basi napiga hapa ta hapa. Anini anakuja kwa nguvu acha hata. Au unaniua.
Wewe bwana Mungu wako. Kufa. Bado mwenzio mmoja.
Unaizungusha, unaizungusha. Alafu ukimwaga unairudisha. Eh bwana. Ha? Ha? Wewe. Yaani huogopi kuingia katika hekalu hili la mwanajeshi mstaafu? Ah! Chungu. Hivi amejiamini nini huyu mpaka kuingia katika hekalu ambalo yeye hakustahili kabisa kuingia?
Mwenyewe ndo nashangaa haya mpaka hekaluni hapa.
Alafu wewe kijana, mimi nimepigana vita, nimeua watu wengi sana. Sasa ili kukuonyesha kwamba mimi nilikuwa mwanajeshi mstaafu, mimi nimeua watu, alafu nishasema sitaki kuongeza idadi ya kuendelea kuua watu.
Sasa ni hivi, haiwezekani wewe na ndugu yako mkamuua kijakazi wangu, sawa? Jeshi mwenzangu, eh? Nimekaa naye Iraki yule, haiwezekani mje kimuue muue kile si rahisi. Sasa leo naomba nionyeshe mfano. Wewe unajua vizuri mimi. Mwambie nilichomfanyia.
Anapiga huyo.
Eh?
Anapiga.
Sasa leo sitaki niseme eti oh nimewaonea, nataka mje mmoja mmoja.
Kwanza nataka nikuonyeshe advertise. Huyu kijana wangu hataki kupigana na wewe kabisa. Yaani wewe ni kidudu kidogo kidogo kama kisisimizi tu. Yaani wewe nataka nikufinyange. Na kufinyanga mara moja.
Piga piga.
Tulia, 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 tulia. Sasa natoa kwanza hii. Shika.
Huo kamanda huo.
Alafu navua na hii. Ili uone kabisa hili hekalu sio salama. Na kuchinja. Ulishe kuchinja na mkono? Ulishe kuchinja na mkono?
Bado.
Bado eh?
Mabomu tu ameniua.
Na kupiga. Ngoja kabla si nikuchinja. Chikungu. Nimchinje huyu.
Huyo unapiga sana huyo.
Eh?
Kamanda.
Wewe Chikungu. Nimchinje au nimpige?
Huyo piga sana alafu ngoja nini?
Wewe Chikungu unijui bwana wewe ndugu yangu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Piga sana huyo.
Sasa Chikungu wewe bwana.
Huyu dawa yake tunamnyoa. Ngoja tumlegeze. Ngoja kwanza, kuna mapigo fulani ya kijeshi yanaitwa unakata kwanza mishipa.
Ndugu yako.
Ngoja.
Piga sana.
Ngoja tumlegeze. Ngoja tumlegeze. Ngoja tumlegeze kwanza. Tulia.
Wewe ulinipiga sana.
Ndugu yako.
Yaani wewe.
Piga.
Hivi Chikungu kweli?
Piga. Alafu
Basi kamanda basi.
Haya mapigo. Umeona?
Mimi sirudii tena.
Umeona?
Dada yangu chukua eka ndani fresh.
Leta toroli, leta toroli. Leta toroli.
Chikungu. Ndugu yangu.
Ngoja nipige mapigo.
Pakia.
Mapigo ya kijeshi haya. Tayari. Huyo haja ila nimemzimisha.
Pakia.
Tumpakie.
Pakia
Sasa wewe njoo tusaidiane bwana wewe. Shika huko. Shika miguu, shika miguu. Shika miguu nakwambia. Huyu lazima kwanza tumpakie. Hivi. Huyu tunampakia. Hivyo. Muongeze miguu. Muongeze miguu. Muongeze miguu vizuri. Sasa panda na wewe. Panda umshikilie. Panda umshikilie. Tusije tukapata kesi tukaambiwa kwamba sisi wanajeshi wa korofi. Sasa ili kwenda kumuonyesha mama yake kwamba mimi nilikuwa mwanajeshi mstaafu. Wewe huyu unamvalisha vizuri, mvalishe hivi. Haya, mshikilie sasa. Mshikilie pumbavu na nusu.
Anaenda huko lakini
Pumbavu.
Ningekuwa na rafiki nisingewaza. Rafiki Mogani nilopenda. Mogani. Hivi kweli Nchecheni mtu angufanyia mimi kweli masuala kama yale kweli Nchecheni? Yaani ananipiga namna hii. Na dadangu pia kamchukua vile vile. Kweli mimi FIDFOSI ambaye nimesomea. Si nimeingia aibu mimi. Yaani hata mama yangu sasa hivi ananiona tu hamna kitu sasa. Kuna muda zilirushwa pale. Zilipigwa namna hii. Nikaikwepea kwa hivi namna hii. Bado nipo, bado uwezo upo. Uwezo bado ninao. Sema tu walinichangia wale. Walinichangia. Sasa yule cha usimangala yule. Yaani ule kwa peke yake ningemnyosha yule. Sema naonekana ovyo nyumbani hapa.
Ha? Wewe ni wapi? Nilikuwa nimekuja kukujulia hali ndugu yangu, umeamkaje?